Karibu tena. Tuanze na taarifa inayohusiana na kero ya kupata ajira humu nchini ambapo Wakenya hujipata katika hali ya kutafuta kazi, na mara nyingi zoezi hili la kutafuta ajira sio jambo rahisi, ambapo linazidi kuwa zito zaidi kwa Wakenya, haswa wale wasio na uwezo wa fedha. Mwanahabari wetu Mark Namaswa amezungumza na baadhi ya Wakenya wanaotafuta ajira kufuatilia safari yao ambayo sasa hugharimu maelfu ya pesa.
Wasemavyo wengi kuwa Nairobi shamba la mawe, Gideon Koech amefika jijini kujitafutia, lakini anafahamu kuwa hata kabla atafute kazi, stakabadhi fulani lazima awe nazo.
Sometimes you don't have money, like we are hustling, we don't have cash. Then you are asked, can you bring this and this for you to be given a job?
Gideon alifuzu mwaka 2017 na shahada ya somo la biashara na teknolojia chuo kikuu cha Mount Kenya, lakini lazima ajipange.
You are asked, can you bring the CRB clearance? You go there, you must pay about 2,500, which you don't have. Again, you are asked to bring the good conduct, of which good conduct is costing you 1,050 shillings.
Baadhi ya stakabadhi zinazoitishwa na waajiri ni kama cheti cha nidhamu, kile cha CRB, cheti cha kutoka halmashauri ya mikopo ya masomo ya juu HELB na ya halmashauri ya kupambana na ufisadi EACC.
After all those, you get everything, get a good conduct, NHIF, and all those things they ask. You are not guaranteed the job.
Sasa tukianza kuambiwa oh, CRB pay 2000, oh, HELB 1000, unapata kuwa ni ngumu kwa kijana yule ama msichana yoyote yule ambaye anatafuta ajira.
Hata hivyo, kunao wanaodhania vyeti hivi ni muhimu.
How would I be able to tell the right person to employ? So I need independent bodies to verify because I don't have this data.
So there's also the other side of the story whereby a lot of candidates, and we've seen these, the scams have been unearthed, where someone got a job without the right papers.
Malipo ya vyeti hivyo bado ni swala la kukera hapa.
5,000, 6,000. And then you've not even factored in transport, you've not factored in lunch, you've not even factored in some of the challenges that go with, let's say, someone moving from one location to another.
Kwa sasa Koech na maelfu wenzake wanaendelea kutafuta kazi, wakijua kwamba lazima wagharimike kwanza hata kabla ya kupata kazi. Mark Namaswa, KTN News.
Ni afueni kwa mbunge wa Kitui South Rachel Nyamai ambaye baada ya mahakama kuu mjini Kitui kutupilia mbali kesi iliyopinga ushindi wake kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 8. Nyamai amepata ushindi huu baada ya Jaji Lilian Mutende, ambaye pia ameagiza mlalamishi kwenye kesi hiyo kulipa shilingi milioni 1 kwa kila mmoja ya waliohusishwa kwenye kesi. Mlalamishi Kennedy Moki aliyewania kiti hicho kwa tiketi ya chama cha Wiper alitaka ushindi wa Nyamai kubatilishwa kwa misingi kuwa hakuteuliwa kwa njia huru.
The petitioner ought to have pursued the case after lodging the complaint before the political parties tribunal. And you also heard that the decision at the political parties tribunal was challenged in court, in High Court. It went up to the Court of Appeal, where Court of Appeal held that a fresh nomination ought to have been done. So it was on that account we were challenging the fresh nomination, which was conducted by Jubilee Party.
Kimataifa sasa, mzozo kati ya Israel na Palestina unazidi kupanuka huku Israel ikilaumu Umoja wa Mataifa kwa kupendelea Palestina na kuibagua katika masuala mengi ya haki za binadamu. Haya yanajiri huku makamu wa rais wa Marekani Mike Pence akisisitiza kuwa ubalozi wa Marekani utahamishwa kutoka Tel Aviv hadi Jerusalem. Paul Nabiswa anaarifu.
Kwa miezi miwili mfululizo wa Palestina wamekataa kusikia la mwadhini wala la mteka maji msikitini, hususan kuhusu usemi wa Rais Donald Trump wa Marekani kuwa Marekani inatambua mji mtakatifu wa Jerusalem kuwa mji mkuu wa Israel. Na kwa sababu hiyo pameshuhudiwa maandamano katika nchi mbalimbali ulimwenguni kama vile Uturuki, Ufaransa, Pakistan na kwingineko kupinga kauli hiyo ya Trump.
Lakini pamoja na hayo, Israeli inadhani kuwa eti inaonewa na Umoja wa Mataifa kulingana na balozi wake Aviva Raz Shecha.
Continuous discrimination against Israel in the Human Rights Council, embodied in the infamous Item 7 and the unparalleled number of one-sided biased and political resolutions adopted regularly by the automatic majority of its members, testify not only to the unfair treatment of the State of Israel, but also to the deficiencies of the Council itself and its agenda.
Balozi huyo anagusia hoja kuwa Umoja wa Mataifa umekuwa ukipinga hatua ya Israel kumega sehemu ya Jerusalem kutoka kwa Wapalestina mwaka 1967 wakati wa mapigano ya Mashariki ya Kati na kuyajenga makazi ya Wayahudi katika eneo hilo.
Our relations with the Palestinians will continue to be of the highest priority, and despite the known setbacks in the peace process, we will continue to seek a lasting solution that will enable our two peoples to live side by side in peace and security.
Hata hivyo, chokochoko ya Marekani katika mzozo wa Mashariki ya Kati imezidishwa na ziara ya makamu wa Trump Mike Pence ambaye amekutana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na kusisitiza kuwa anatambua Jerusalem kuwa mji mkuu wa Israel, jambo ambalo mwenyeji wake haoni kuwa ni dhambi wala hatia.
On behalf of the President of the United States to be in Israel's capital, Jerusalem.
This is the first time that I stand here where both leaders can say those three words, Israel's capital, Jerusalem.
Katika ziara yake huko Israel, Pence alihutubia bunge la Israel na kurejelea hoja hiyo hiyo ambayo imewasinya wa Palestina. Jaribio la Pence Disemba mwaka uliopita kuzuru Palestina lilipata ubishi mkubwa na hata mabango yake na vipeperushi vikatiwa moto. Hata hivyo, Palestina imeendelea kupata salama kutoka kwa Jumuiya ya Ulaya na kiongozi wa nchi hiyo Mahmoud Abbas alikutana na mkuu wa sera za kigeni wa muungano huo Federica Mogherini kujadili kuhusu mchakato wa amani Mashariki ya Kati na uhusika wa muungano wa Ulaya katika suala hilo. Mahmoud Abbas alipokutana na mawaziri wa mambo ya nje wa EU aliwaomba waruhusu Jerusalem Mashariki kuwa makao makuu ya Palestina na kutambua Palestina kuwa dola huru. Awali Abbas alikutana na waziri mkuu wa Ubelgiji Charles Michel kujadili kuhusu mahusiano ya biashara na hali ya siasa Mashariki ya Kati. Mji wa Jerusalem ni hifadhi ya imani tatu kuu katika eneo hilo, yaani Wayahudi, Wakristu na Waislamu, na moja ya maazimio ya zamani ya Umoja wa Mataifa ni kutokubali mji huo kutambuliwa kuwa wa imani moja ili kuzuia mapigano kati ya Waisrael ambao ni Wayahudi na Wakristu, huku Wapalestina wakiwa Waislamu kindakindaki. Paul Nabiswa, KTN News.
Tukirejea humu nchini, zaidi ya shule 10 katika eneo la Tiaty, kaunti ya Baringo bado hazijafunguliwa kufuatia kudorora kwa usalama katika bonde la Kerio, eneo la Wapokot na Wamarakwet. Wakazi eneo hilo wamehofia usalama wao na wamelazimika kuhamia sehemu zilizo salama na hivyo elimu kutatizika.
QRST.
Elimu katika eneo la Kerio Valley imatatani kufuatia uvamizi na mapigano ya mara kwa mara kati ya jamii mbili zinazozozana eneo hilo. Katika shule ya msingi ya Chewawa, idadi ya wanafunzi imepungua huku baadhi ya madarasa yakiachwa bila wanafunzi. Hali ni sawia katika shule ya msingi ya Todo katika wadi ya Kolowa kufuatia uvamizi uliofanyika wiki 4 zilizopita, kisa kilichosababisha vifo vya watu 6 na mamia ya mifugo kuibwa.
Inafanya maisha inakuwa ngumu. Wakati ule mwingine hapa tulipokuwa na security, tulikuwa tunaishi pamoja kama jamii pamoja na Wamarakwet. Wanafunzi wenye wamekuwa hii shule ni Wamarakwet na Wapokot.
Vita vya mara kwa mara vimewaacha wakazi na hofu, wengine wakilazimika kuhamia sehemu salama. Kufuatia kutatizika kwa elimu eneo hilo, chifu wa sehemu hiyo alilazimika kuandaa kikao na wazazi ili kupata suluhu ya kuwarejesha wanafunzi shuleni.
All of the TSC teachers who are 5 in number reside in the school compound and they are non-residents. They come from different places. I myself, I come from Eldoret. Others come from Eldama Ravine, Kabartonjo.
Polisi wameshika doria ili kulinda mali ya shule kutokana na wizi. Baadhi ya walimu nao wamefanya makao katika shule hizo kwa sababu za usalama.
We do patrol in the daytime. Sasa shift emerging issues ni kwamba imebadilika.
Crime inafanyika hata usiku. So mkiamka asubuhi mnasikia usiku jana watu waliuawa.
Mkurugenzi wa elimu kaunti ya Baringo ametoa hakikisho kuwa wanafanya jitihada kuhakikisha kuwa wanafunzi wamerejea shuleni na elimu inaendelea kama kawaida. Caroline B, KTN News.
Polisi waliwakamata watu wanaotengeneza pombe haramu katika eneo la Meru. Polisi wamesema tabia hiyo imekithiri katika sehemu hiyo.
Tunaendelea na kupigana na pombe haramu, na leo we have managed to like 1000 liters ya muna na 15 liters ya pure chang'aa na apparatus ile walikuwa wanatengeneza nazo, na tukakamata mama moja wa boma.
Nashukuru ofisi yetu na Mungu atusaidie tuendelee na hiyo, maana mkubwa wetu Senior Chief Masi anatuongoza vizuri na tunafurahia hiyo kazi na tunasikia kuifanya kwa maana ni watoto wetu wanaharibika. Ninashukurani tena kwa ofisi ya kwamba tumeshikana pamoja na askari, tukisema ni kazi tunaenda kazi.
Baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Mandera wamekanusha madai kuwa kaunti hiyo ni miongoni mwa zile ambazo zimepitisha hoja ya mabunge ya wananchi. Viongozi hao sasa wanataka msamaha kutoka kwa mkuu wa sheria Githu Muigai wanayesema alitoa madai hayo yenye kuwapaka tope. Viongozi hao walifanya kikao hapa Nairobi mapema leo.
Yesterday. Our attention is particularly drawn to the allegation by the State Law Office that Mandera County Assembly had on 9th of December 2017 passed a People's Assembly motion through an affidavit by one Mr. Charles Mutinda on behalf of the Attorney General on 2nd of January 2018. The County Assembly of Mandera therefore would like to provide the following information to refute the allegations that were made. First, the report alleged that Mandera County Assembly discussed and passed a motion on People's Assembly on 9th of December 2017. It is with deep regret that the State Law Office and by extension the Attorney General, who is the chief government advisor, matters relating to law, including the presidency, which is supposed to be a beacon of the truth and justice, and the government advisor took unwarranted legal action against Mandera County Assembly on a matter whose validity and authenticity is unquestionable, albeit having an opportunity to inquire the same from the Mandera County Assembly. As a state office and as also assembly, we have contacts and address, and if AG have seen on social media that Mandera has passed the motion, it will have been better for him to confirm. Secondly, Mandera County Assembly has adjourned for December recess on Thursday, 7th December 2017, as per the approved assembly calendar, which was published in the print media and guided by our standing orders. These are allegations which are untrue and devoid of facts. For record purpose, the 9th December 2017 is on a Saturday and not a working day for the Assembly. At no time, the County Assembly has transacted and passed a motion relating to the People Assembly and by extension over the own weekends. Therefore, as Assembly, we demand for the withdrawal of the same allegations which was made by the AG office through a written Apology we demand. Meanwhile, we have instructed our advocate to start the process of taking legal action against the AG's office. Thank you.
Sasa tupate ile taarifa ya Tobias Chanji inayogusia jinsi madoli yanavyotumiwa kuwavutia wateja haswa kwa wafanyabiashara wanaouza nguo.
Utayaona yakiwa yamesimamishwa kila palipo maduka ya biashara. Yamo katika kimo tofauti na umbo tofauti. Hii imekusudiwa uwezekano wa kuvishwa nguo za jinsia zote. Karibu katika dunia ya madoli. Katika mji wa Diani, takriban maduka yote ya nguo yana madoli, na japo kadhaa ni ya umbo la kiume, mengi ni ya kike, na hivyo kuwa na mvuto sana haswa kwa wanaume, kama anavyosema Joyce Kamau ambaye ni mwenye duka la Nimo Joy linalouza nguo.
Sometimes men find them very attractive to start with. So once we display a dress on a mannequin, they buy them faster than just a normal display.
Anasema kuwa madoli haya yanaonyesha urembo,
They really like it. And I will say the percentage of my customer, 20% or 25% is men, because they admire, they want to see how a woman will look in the dresses they're buying. Yeah.
lakini wakati mwingine maudhi hutokea zaidi wakati hayajavishwa.
There are some occasions when I find my men customers coming to comment inside my shop that I should dress them, because when they are naked, actually they look like just a woman who is undressed.
Yeah, wanaume pia wanatamani. Saa zingine ukivua nguo unasikia wakipiga kelele, wa valisha nguo, wache kauchi, ni kama inawavutia sana. Saa zingine wakipita wanakuja wanashika, unasema hii iko vizuri, iko smart. Yeah.
Muuzaji mwingine anatuelezea kule ambako madoli haya hununuliwa.
Soko ziko aina mbalimbali, kuna zingine tunazifata hadi Kampala, zingine tunatoa hapa hapa kwetu Nairobi, lakini miundo yake huwa iko tofauti kulingana na quality.
Na japo mengi ni ya rangi nyeupe au waridi, kuna rangi nyingine kama vile nyeusi.
Weusi wapo, ingawaje wakati mwingi wale weusi huwa hawana mvuto.
Tukataka maoni ya walionyoshewa kidole, yani wanaume.
Kuumbwa zimeumbwa, Zimechongwa vizuri. At least ni rahisi kuona nguo ambayo ile umeipendelea, unaiona venye inakaa, na hata kama nikutaka kununulia mchumba wako utaiona venye inakaa na itakufurahisha pia.
Ni baadhi tu ya maoni ya wananchi kuhusiana na utumizi wa doli. Na ikiwa utataka kununua nguo, hakikisha kuwa haupunji fedha zako. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Ukeketaji na ndoa za mapema miongoni mwa watoto wa kike katika jamii ya Wamasai limesalia kuwa mwiba. Mwanamke mmoja ameamua kutokata tamaa kwenye juhudi zake za kupambana na mila hizo. Kwenye makala ya Mwanamke Ngangari.
Kwenye vilima hivi eneo la Kajiado Magharibi, kaunti ya Kajiado, kituo cha kuokoa wasichana cha Kara kinafichua uozo wa ndoa za mapema na ukeketaji, matukio ambayo yameshamiri miongoni mwa mtoto wa kike katika jamii ya Wamasai.
Kwa hivyo habari ya wiki ya kwanza ya shule,
Edwina Kwala mwenye umri wa miaka 37 anatoa ushauri nasaha kwa baadhi ya wasichana ambao wameokolewa dhidi ya ndoa za mapema na hata dhuluma za jinsia kama vile kunajisiwa na jamaa zao. Mwito ulioanza miaka 8 iliyopita.
nilianza nikiwa mwanarika, na nilipomaliza shahada ya kwanza nilifanya attachment kwa ofisi ya watoto, lakini hata kabla ya hiyo niliendelea kufanya kazi ya watoto. Tungetembelea watoto Kenyatta kwa wards na kucheza nao na kutumia tu wakati nao, na nikawa ninajua ndani yangu kwamba mahali ambapo ninatoshea ni mahali ambapo watoto wako.
Muda haukupita kabla ya mama huyu wa watoto wawili kupata wafadhili kutoka ng'ambo, na hapo akawazua wazo lake. Leo hii kuna zaidi ya watoto 30 kwenye kituo hiki kilichoko na uwezo wa kutoa makao kwa takriban watoto 40 kando na wafanyakazi 9 hivi.
Mtoto anapokuja anakuja na barua either kutoka kwa police station ama children's office, na tunampokea, anapatiwa nguo ya kuvaa, mambo ambayo anahitaji, na kitu cha kwanza anafanya ni kupatiwa counseling ili aweze kujihisi akiwa anafaa.
Wasichana wengi wanaposalia hatarini ya kuozwa pindi wanaporejea makwao, kituo hiki kimewatafutia nafasi za masomo katika shule ya msingi ya Kibiku iliyoko kilomita chache kutoka hapa. Esther kwa mfano, aliyeokolewa mnamo mwaka 2002, alikamilisha masomo yake ya kidato cha 4 katika shule ya wasichana ya Limuru mwaka uliopita na kufuzu na alama ya B+.
Yeah, I know she's the best person I've ever met. She's my mother. She's like a mother to me, and she's so patient. She's everything I want to be.
Na si hayo tu, Edwina aidha anawezesha kina mama kwa njia mbalimbali. Malaika hawa aidha wakijipata kwenye uozo wa mila hiyo, wengine ni wavulana wadogo ambao wamejipata hapa baada ya wazazi wao kuamua kuwaoza pamoja na dada zao.
Usiku wa jana tulikuwa na watoto ambao mama yao amekuwa mlevi na anafungia watoto na anaweka watoto maisha yao hatarini. Kwa hivyo huyu mzazi, hiyo ni kesi moja tu kwa mingi.
Kitinda mimba kwa familia ya watoto wanne alibahatika kisu cha ngariba, kwani wazazi wake wa jamii ya Masai na Kalenjin hawakuipa nafasi mila hiyo. Serikali inapoendelea kunyoshewa kidole cha lawama kwa kutolivalia njuga suala la ukeketaji ambalo ndilo kiini cha ndoa za mapema miongoni mwa mtoto msichana kwenye jamii ya Wamasai, Edwina Kwala anataraji kwamba siku moja uongozi wa jamii hizi utaweza kushirikiana na vituo kama hivi angalau kuzitupa mila hizo kwenye kaburi la sahau. Cecily Wakesho, KTN News kutoka kaunti ya Kajiado.
Wabunge wanne wa chama cha Jubilee waliotumuliwa kutoka kwa kamati za bunge ama usimamizi wa kamati za bunge wamewasilisha kesi mahakamani ya kuidharau mahakama dhidi ya chama cha Jubilee, bunge la taifa, kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale na kinara wa wengi Benjamin Washiali. Wabunge Alfred Keter, Silas Tiren, Davis Bowen na James Mwangi wameiarifu mahakama kwamba watuhumiwa walipuuza amri walipotekeleza kutimuliwa kwao.
Happened yesterday had absolutely nothing to do with these proceedings. My Lord, I want to persuade you that everything that my learned friend has put before you happened in December. In December. Those orders, my Lord, the first applicant, the first respondent, and the second respondent, that is the majority leader in the House, together with the majority whip, we have obeyed the orders you said. We have not done anything outside the state orders, my Lord. Nothing.
Makavazi ya jamii ya Wawanga ni eneo tulivu la kuzuru pamoja na kuwa kisima cha kujifunza utamaduni wa jamii ya Waluhya. Pia yalikuwa makao ya wafalme na unaweza kupata bahati ya kupatana na mfalme Nabongo Peter Mumia wa pili anayeongoza kwa sasa. Willy Rusige anasimulia.
Eneo la utamaduni la Nabongo lina upekee na sifa binafsi na nadra. Licha ya kuwa eneo la kihistoria kwa wageni kuzuru, kujiliwaza na pia kujitumbuiza, ni kituo muhimu cha kujifunza utamaduni wa jamii ya Waluhya. Wawanga ni moja ya koo za Waluhya ambapo hadi kufikia sasa ufalme wake una jukumu kubwa la kutekeleza. Mfalme wa sasa ni Nabongo Peter Mumia wa pili.
Panajulikana kama Mushiembeho, ambayo sasa kuanzia mwaka wa 208 Ikaanza kuitwa Nabongo Cultural Center.
Ukifika eneo hili utakuwa na nafasi ya kujionea historia ya Waluhya iliyokuwa kabla ya kuwasili kwa mkoloni na kuwepo kwake na hata baadaye.
Wanashangaa hii bendera hii ni ya zamani sana, wakati mkoloni alikuja hapa.
Kwa zaidi ya miaka 1000 wafalme wa jamii hii wamekuwa wakizikwa katika eneo hili, akiwemo Nabongo Wanga, mfalme wa kwanza kukutana na wabeberu aliyefariki mwaka 1140. Nyumba ya Msonge aliyokuwa anaishi ipo hadi wa leo, ingawa imeboreshwa kidogo ili kuzuia kuharibika kwake. Mfalme huyu anadaiwa kuwa na wake zaidi ya 60 na watoto wengi.
Watoto wa kiume walikuwa 69 na wa kike walikuwa 109. Hapo nyuma tulikuwa na vijukuu wajukuu 450 nafikiri, waliendelea kuongezeka.
Utaweza kufahamu mtindo wa ujenzi wa boma la Kiluhya ambapo nyumba ya baba wa familia huwa katikati, huku wake wawili wakijengewa nyumba upande wa kushoto na kulia. Hapa nyumba ya mzee ndipo wageni huwasili na kupokea pombe ya kienyeji isiyohitaji makopo ya kubugia. Mfalme anaongoza kwa sasa nalo baraza la wazee linalompa ushauri, huku kukiwemo mabaraza yanayosimamia idara mbalimbali katika jamii hii.
Baraza la Nabongo ni mkusanyiko wa wazee ambao wanachaguliwa kutoka kwa kila mlango wa Bawanga.
Licha ya hayo, kuna mkahawa wageni kupumzika na kujiburudisha wakitafakari walioyaona, pamoja na maktaba na eneo la kufanya mikutano.
Watu wanaweza kuja na kujijulisha na kuhakikisha na pia kusoma historia ambayo wamewahi kusoma kwa vitabu.
Hili ndilo eneo la tamaduni za Kiwanga ambapo kwa zaidi ya miaka 1000 wafalme wa Kinabongo wamekuwa wanazikwa. Kwa hivyo ikiwa unatafuta pahali pazuri pa kutulia na labda kujifunza tamaduni za Kiluhya, basi hapa ndipo pa kutembelea. Willy Lusige, makala ya Tembea Kenya, KTN News katika eneo la Nabongo Cultural Center, Kakamega.
Chini ya mwezi mmoja baada ya wabunge kupata ushindi kwa ruzuku ya magari, kwa mara nyingine sasa wanatazamiwa kupokea mamilioni ya pesa kwenye marupurupu ya usafiri. Haya yanajiri baada ya Tume ya Huduma za Umma nchini kurejelea agizo lake la marupurupu lililotolewa mwezi Novemba mwaka 2013. Wizara ya Fedha inatarajiwa kutoa shilingi bilioni 2.1 kwa ruzuku ya magari kwa wabunge miezi mitano baada ya kufutiliwa mbali na Tume ya Mishahara nchini SRC.
18th December 2017. It's complete.
My Lord,
Fighting for a new constitution. So the fact that we have a new case, he has got no right to talk lightly about Ufungamano.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mashirima Kapombe kwa niaba ya kiongozi wetu Paul Nabiswa, asante sana kwa kutazama. Tukutane mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo.